Unajisikia maumivu sana moyoni na uchungu, unashindwa hata kusali, hujui ufanye nini. Mimi nakupa hii siri ambayo itakusaidia. Chukua karatasi lako na peni, mwandikie Mungu barua. Baba yangu wa mbinguni, mimi naitwa fulani fulani, najua unanifahamu kwa sababu uliniumba. Baba, mimi napitia moja mbili tatu mbili tatu nne. Eleza kila kitu kilicho ndani ya moyo wako, mwambie kila kitu. Na wakati unakuwa ukiandika haya, unakuta machozi yanatoka. Kwa nini? Kwa sababu yuko hapo Roho Mtakatifu, anakusikiliza, anakuhurumia, anakupenda. Machozi yanapoendelea kutoka, andika, andika kila kitu unachohisi kwamba kimejaa hivi kwenye moyo, unashindwa kumsimulia mtu, kwa sababu unaweza kumsimulia mtu akakutangaza kwa watu. Andika kile unataka umwambie baba yako wa mbinguni, anasoma hiyo barua. Hapo pembeni yupo Roho Mtakatifu, atakufuta machozi yako. Andika, mwambie kila kitu. Baba, naomba unisaidie. Mimi nimehangaika sana kutafuta kazi, nimejaribu kila jambo kulifanya, nimeshindwa, nisaidie, ninafanya nini? Andika, andika, andika. Mwambie baba yangu, wewe ndio uliyeniumba, mimi niende kwa nani? Sina kwa kwenda. Mimi sio wa shetani, mimi ni mali yako wewe. Umesema umeniumba kwa sura na mfano wako wewe. Najaribu kuomba nashindwa. Leo nakuandikia hii barua baba yangu, mimi nahitaji hivi na hivi na hivi, mimi nahitaji hivi na hivi. Kama unaumwa andika, baba, mimi nataka nipone. Magonjwa sio ya kwako baba yangu wa mbinguni, magonjwa ni ya Ibilisi. Ibilisi ananionea, Ibilisi amenikandamiza. Ongea, mwambie baba yako. Kuna watu wanasema, oh, Mungu hasomi comment. Mungu anasoma comment. Sio comment tu, anasoma na mawazo yako. Oh, Mungu hasomi sijui hizo WhatsApp status. Anasoma, anasoma. Ni wewe tu uelewe, anasoma. Kwa hiyo mwandikie barua, barua nayo ataisoma. Nikwambie kitu, Mungu anakupenda. Inawezekana namna nyingi umejaribu kuzungumza naye imeshindikana. Hebu mwandikie barua, anaisoma. Andika vizuri, ukimaliza unasema ni mimi mwanao unayenipenda fulani. Unaweka na sahihi yako, unakunja karatasi lako, unaweka kwenye bahasha. Hifadhi mahali ambapo unahifadhi vitu vyako vya thamani. Nakwambia kuna namna ambayo atakujibu, utashangaa sana. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Ambacho ninampendea Mungu, anatupenda. Wewe umesema hujui kuomba, andika barua, ataisoma. Wasikudanganya hao watu wenye mihemko wa kusema, oh, Mungu sijui aseme nini, sijui nini. Umeshindwa kusali, sasa utafanyeje? Mwandikie barua baba yako, ataisoma. Sio vile ambavyo tunamfikiria wanadamu, yeye ni wa tofauti. Yeye sio kama wanadamu. Shetani hapendi wewe uwe na furaha na amani. Kwa hiyo usimsikilize akikwambia lolote atakalokuambia kwenye mawazo, likatae katika jina la Yesu. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Mwandikie barua.